Viongozi wako na katika kazi ambazo unazifanya maishani mwako. Utaona malipo. Mambo matatu ya haraka yaandike yanayoweza kutokea kwa mtu mwaminifu. La kwanza, Mungu lazima amuokoe huyu mtu mwaminifu kutoka kwenye hatari. Lazima amuokoe mtu mwaminifu kutoka kwenye hatari. Andika Danieli 6:22. Danieli 6:22. Mungu anamuokoa Danieli maana hakuwa na hatia mbele zake. Anatuma malaika wake wanawafunga vinywa, wanafunga makanwa ya simba wasimle Danieli. Jambo la pili ambalo lazima litokee kwa mtu mwaminifu ni kwamba Mungu mwenyewe huwashughulikia maadui zako, wala wewe hutapigana nao, hutapambana nao. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, jamani, amina. Yaani wewe kuwa tu mwaminifu mbele za Bwana, hiyo vita ataipigana Bwana. Bwana mwenyewe atapigana vita. Tumesoma hapo Danieli 6 mstari wa 24. Mstari wa 24. Jambo la tatu ambalo linafanyika kwa mtu mwaminifu ni kwamba Mungu lazima atamuinua juu mtu aliye mwaminifu. Atamuinua juu mtu aliye mwaminifu. Hiyo nisomee 6 mstari wa 28, alafu tumalizie hapo. 6 mstari wa 28.
Basi Danieli huyo
Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Akafanyaje wapendwa?
Akafanikiwa, akafanikiwa
Akafanyaje? Ni kitu gani kimefanya afanikiwe ugenini?
uaminifu wake kwa
Uaminifu wake kwa Mungu na kwa mfalme ama viongozi wake.
wake. Amen.
Jamani, amina. Hebu ongezea ka point ka mwisho aka kwamba jambo la nne ambalo Mungu anaweza kulifanya kwa mtu mwaminifu. Andika hivi, jambo la nne kwamba Mungu atawakamata maadui zako wageuke wamtukuze yeye kwa ajili yako. Yaani watamsifu na kumtukuza yeye Jehova, wanamtukuza kwa ajili yako. Jamani, amina. Wanamtukuza kwa ajili, anainua wapagani, watu wasiomjua Mungu kabisa, wanamtukuza Mungu wako. Utasoma ule mstari wa 26 na wa 27.